Watu walimpuuza na walimgeuzia mgongo na kumwachia mzigo wa maisha uzidi kumwelemea. Yaani kila mtu alikuwa mbali naye, lakini mtu pekee aliyekuwa naye bega kwa bega ni binti yake mwenye umri wa miaka 17.
I'm supposed to feed him. I'm supposed to help him when he needs to go to the toilet, though he can't walk.
Tukutane na binti shujaa ambaye ameishi na baba yake kwa muda mrefu akimuuguza. Pamoja na changamoto zote alizokuwa akipitia binti huyu, lakini mwisho wa siku alibaki na furaha. Unataka kujua ni nini kilifanyika kwenye familia hii? Basi tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni jinsi gani binti huyu huzuni yake ilibadilika kuwa furaha. Katika umri wa miaka 17 ambapo vijana wengi wamekuwa wakipambania ndoto zao, yeye alikubali kubeba jukumu zito. Kila siku anamuogesha, kumlisha na kumtunza kwa moyo wote. Yeye ndiye mtu pekee aliyebaki kwa ajili ya kumsaidia.
People here, they mistakenly judge me because we don't have a bed. We're supposed to share a bed with my dad.
Je, ni nini hasa kilimpata huyu baba na kwa nini binti yake ndiye mtu pekee anayemtunza? Safari ya kutafuta majibu ya maswali yetu ilitufikisha katika kijiji hiki, na kwa kuwa tumekutana nao, tutaweza kufahamu changamoto zao, namna ya upendo aliokuwa nao binti huyu na mshikamano uliowafanya kuwa pamoja mpaka hii leo.
I'm Teresia Ngendo Njoroge. I'm 17 years old. I've been with my dad. My mom passed at my age 9 years old. We have been stayed with my dad, but ilifika mahali akagonjeka. So I've been taking care of him. He can't walk. He can't help himself, do some stuff in the house. He can't go to the toilet, so I'm supposed to help him. He can't feed himself. I'm supposed to go and look for food and come and help him. I cook, I do the house chores. I'm supposed to feed him. I'm supposed to help him when he needs to go to the toilet, though he can't walk. So if he needs to go to the toilet, I only look for a container so that I can help him relieve himself. People here, they mistakenly judge me because we don't have a bed. We're supposed to share a bed with my dad. So people talk so much things, bad things at me. Some can't come close to me because of the problems I have. Sometimes I stay alone. I start regretting my life, why I was born.
Kukosekana kwa ndugu ambao huenda wangekuwa wakimsaidia binti huyu kumwangalia baba yake kumesababisha majirani kuwa na maneno mabaya juu yao. Wanatoa shutuma zisizo za msingi wakimwambia kuwa yeye hana maadili kwa sababu yuko karibu sana na baba yake, na wamekuwa wakimchukulia kama yeye ni mke kwa baba yake, lakini wanayoongea ni tofauti na uhalisia ulivyo. Pamoja na maneno haya yanayomuumiza, anabaki imara na anaendelea kumtunza baba yake.
Sometimes watu wanani misjudge kwa venye nafanya.
Baadhi ya majirani wamekuwa wakinituhumu vibaya. Wanasema kuwa si sahihi mimi kushiriki kitanda kimoja na baba yangu kwa sababu mimi si mke wake. Watu hawa hawa hawatoi msaada wowote, ingawa wanajua kwamba anahitaji msaada wa kifedha na pia kupewa moyo kwa sababu bado ni binti mdogo. Badala ya kunisaidia, wao wamechagua kuniongelea vibaya. Mara nyingi hali hii imenifanya nihoji ni kwa nini sina ndugu wa kunisaidia. Ninamtunza baba yangu kwa kila kitu, ninamuosha, namsaidia kwenda chooni, na hilo swala la kulala naye kitanda kimoja ni kweli siwezi nikakataa. Nililazimika kuacha shule ili niweze kumtunza baba yangu, lakini inaonekana kwamba juhudi zangu zinagonga mwamba kwa sababu watu hawanithamini.
Kwa majina naitwa Dominic Wambugu.
Jina langu ni Dominic Nkube. Ninaishi kwenye mtaa huu. Mara kwa mara ninakuja kumsaidia huyu mzee kwa namna ninavyoweza. Badala ya kusambaza uvumi, natamani watu wangejitokeza na kutoa msaada kwa huyu msichana, maana ukimwangalia ni dhahiri kwamba anahitaji msaada. Kuwajengea nyumba na hisi ingekuwa ni msaada mzuri, kwa sababu angekuwa akipata nafasi ya kila mtu kulala sehemu yake na kuacha kulala kitanda kimoja.
Maisha yalikuwa bora zaidi kabla baba huyu kuugua. Hata hivyo, alipougua na hali yake kuwa mbaya zaidi, kila mtu alijitenga nao na majukumu yote akabaki mabegani mwa binti yake.
I've been alone. Watu wameni
Tumepuuzwa na kila mtu, hakuna ndugu wala jamaa wanaweza kutusaidia. Tupo peke yetu. Kifedha tupo kwenye hali mbaya sana. Hatuna mali wala njia mbadala ya kuweza kujikimu, na hiyo yote ni kwa sababu baba yangu hawezi kutembea. Natarajia kurudi shule siku baba yangu atakapopona na kuwa na nguvu tena. Nitakapokuwa na uhuru, nitaweza kuzingatia masomo yangu vizuri.
Studies.
Kwa majina yangu naitwa Mary Duta.
Jina langu ni Mary. Tunaishi karibu na huyu msichana pamoja na baba yake. Kwa bahati mbaya, watu wametia doa jina lake kwa kusambaza uvumi wa uongo kuhusu maisha yake. Tukiwa kama majirani, mara nyingi tumekuwa tukikusanya chakula na kumpatia, lakini hatuwezi kutoa mahitaji yote wanayohitaji. Wazo la binti mdogo kama huyu kushiriki kitanda kimoja na baba yake ni kwa sababu ya umasikini tu, maana hana jinsi. Watu wana haraka ya kuhukumu bila kuelewa hali halisi. Kama endapo utakaa naye kwa muda kadhaa, utagundua ni jinsi gani binti huyu ana msongo wa mawazo kutokana na yale magumu anayopitia. Moja ya changamoto kubwa kwa msichana huyu ni unyanyasaji, jambo ambalo limechangia kumfanya awe na hofu ya kutoka nje. Sasa anatumia muda mwingi akiwa ndani ya nyumba kuhofia watu, tofauti kabisa na maisha yake kabla ya haya matatizo kuanza. Yaani laiti ungepata dakika 30 tu za kukaa na huyu binti, ndiyo ungeelewa ninachoongea, kwa sababu muda wote anaotumia kwa baba yake.
Huyu msichana ako na shida mingi.
Nadhani binti huyu hajawahi kuishi kwa furaha tangu akiwa mdogo. Kukua bila mama na kulelewa na bibi yake haikuwa shida kubwa, lakini bibi yake pia alifariki kutokana na uzee. Baba yake pia ameugua sana na mpaka hivi leo bado anaugua, lakini hakuna anayejua anachoumwa kwa sababu hajawahi kwenda hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Tumekuwa na hofu kwa sababu hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku. Ningependa kumwomba mtu yeyote anayetazama video hii awezi hata kumwombea binti huyu. Wanahitaji fedha kwa ajili ya matibabu ya baba yake. Hawana kitanda wala mashuka. Nyumba yao ni ya zamani sana na inaweza kuanguka wakati wowote, na mvua inaponyesha maji yanaingia mpaka ndani. Fredi ambaye ni jirani mwingine ameshuhudia changamoto za huyu msichana mwenye umri wa miaka 17. Kutokana na kwamba anashuhudia kile anachopitia Teresia, anatoa wito kwa watu kuweza kumsaidia, akiamini kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Anatumaini kuwa kwa kushirikiana tunaweza kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yao na kuboresha hali yao ya kiuchumi. Kuwajengea nyumba Teresia na baba yake kunaweza kuwasaidia sana. Ingekuwa sehemu salama, na hiyo pia ingekuwa ni faraja kwao, kwa sababu wangeutua mzigo wa kulipa kodi na kuwapa amani na utulivu. Ikiwa nyumba hiyo ingekuwa na vyumba viwili, ingewalinda dhidi ya maneno ya watu na kuwapa heshima na maisha ya amani.
From the unwarranted noise and criticism of people, allowing them to live with more dignity and less stress.
nimtafutie chakula, nimtafutie.
Nimeishi na baba yangu kwa muda mrefu sana, kwani mama yangu alifariki nikiwa na umri wa miaka 9. Hata kutembea au kusimama imekuwa ni changamoto sana. Hawezi kujitafutia chakula mwenyewe, hivyo ni jukumu langu kutafuta chakula, kukipika na kumlisha pia. Ninaomba msaada. Kama mnavyoona, mimi ni mdogo sana. Ukiangalia na udogo wangu, sistahili kumuosha baba, kumvisha na hata kulala naye kitanda kimoja. Hii ni kinyume na mila za jamii yetu, lakini sina njia nyingine ya kufanya wala msaada wa kifamilia. Hatuna chakula cha kutosha, nyumba nzuri, fanicha, yaani hali yetu ni ngumu kama unavyotuona. Kilichonisikitisha zaidi ni kuwa jambo ambalo linahatarisha maisha yangu ya baadaye. Nimejikuta katika hali hii bila kosa lolote. Ninachotaka ni kumpa baba yangu matunzo na heshima anayostahili katika hali yake ya udhaifu. Hata hivyo, mimi ni mtoto tu niliye katika mapambano ya kuishi na kuhakikisha mahitaji yake ya msingi yanatimizwa. Nahitaji msaada wa haraka ili kuepuka changamoto hizi pamoja na umaskini, maana kama nitaendelea kuishi hivi basi hata mimi nitakufa maskini. Naomba huruma na msaada wenu katika wakati huu mgumu sana. Binti huyu aliweza kuomba msaada. Zaidi ya mahitaji yote hayo, aliona kuna haja ya yeye kwenda shule ili kuweza kupata elimu pamoja na matibabu bora kwa ajili ya baba yake. Lakini jambo la muhimu zaidi pia ni kujengewa nyumba. Michango ilikusanywa kupitia givinglife.com na watu waliweza kufanya mabadiliko makubwa na kuboresha maisha yao. Tulishirikiana kuwajengea maisha yao bora na tabasamu kwenye nyuso zao.
Katika ulimwengu huu, cha kujifunza ni kwamba hutakiwi kuhukumu bila kujua ukweli wa mambo. Chunguza ili uweze kujua ukweli na ndipo uweze kuongea cha kuongea. Watu wengi walikuwa wakimuongelea vibaya binti huyu kwamba analala na baba yake kitanda kimoja, labda kuna sababu nyingine nyuma ya pazia. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa akilala naye kwa sababu hakuwa na sehemu nyingine ya kulala na yeye ndiye mtoto pekee aliyekuwa akimhudumia baba yake. Na uzuri ni kwamba tabasamu la binti huyu liliweza kurudi tena. Kama ilivyo kawaida kwa Afrimax, huwa tunawafikia watu ambao walikuwa wamekata tamaa ya maisha na kushirikiana na watu kuwarudishia tabasamu tena. Na baada ya kukutana na familia hii, basi Mungu aliweza kuonyesha njia pale pasipokuwa na njia. Na huu ndio mrejesho.
Sasa tuko na gift tumekuletea kutoka Giving Life. Ndio hii.
We, asante.
Leo msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 ana furaha sana kwa kile kilichotokea. Kwa muda uliopita alipitia wakati mgumu sana. Alikabiliwa na kukataliwa na jamii pamoja na tuhuma za uongo ambapo watu walidhani alikuwa na mahusiano yasiyofaa na baba yake mzazi. Alijitahidi kujitunza yeye na baba yake ili waweze kuishi vizuri. Tulipomtembelea kwa mara ya kwanza, alionekana hana tumaini kabisa. Hakuwa anaenda shule, hakuwa na pesa kwa ajili ya matibabu ya baba yake, na pia hakuwa na matumaini ya maisha yake ya baadaye. Hali ilikuwa ikizidi kuwa mbaya kila siku. Tukagundua kuwa kuna haja ya kufanya kitu kwa ajili yake na baba yake. Kwa hiyo tukaanzisha kampeni na msaada wa kifedha ukamfikia. Alishangaa na hakujua cha kufanya. Alifurahi sana na hakuamini ugeni wetu ungempelekea tabasamu alilokuwa nalo kwa sasa na kubadilisha maisha yake. Na hii ndiyo taarifa yake kwa sasa.
I'm Teresia Ngendo Njoroge.
Jina langu ni Njoroge. Miezi michache iliyopita, Afrimax walitutembelea na kujionea kwa macho namna tunavyohangaika na haya maisha. Wakati huo nilikuwa nimeacha shule kwa sababu ya ugonjwa wa baba yangu. Kila siku ilikuwa ni mapambano kwangu. Kama hiyo haikutosha, watu walinifanya nionekane vibaya sana. Na hiyo yote ni kwa sababu ya tuhuma za uongo walizokuwa wakinipa. Walikuwa wakiamini kwamba nilikuwa na uhusiano wa kimapenzi na baba yangu mzazi kwa sababu nilikuwa nikilala naye kitanda kimoja, wakati haikuwa kweli.
Mama! Mama! Mama!
Maisha yake yalibadilika baada ya baba yake kuanza kuumwa. Bila uwezo wa kugharamia matibabu, mzigo wa matibabu ya baba yake ukawa mabegani mwake, wakati bado yeye ni binti mdogo sana. Uzito wa majukumu ulikuwa ni mkubwa mno, lakini aliendelea kupambana.
I'm Teresia Ngendo Njoroge. I'm 17 years old. I've been with my dad. My mom passed at my age 9 years old. We have been stayed with my dad, but ilifika mahali akagonjeka. So I've been taking care of him. He can't walk. He can't help himself, do some stuff in the house. He can't go to the toilet, so I'm supposed to help him. He can't feed himself. I'm supposed to go and look for food and come and help him. I cook, I do the house chores. I'm supposed to feed him. I'm supposed to help him when he needs to go to the toilet, though he can't walk. So if he needs to go to the toilet, I only look for a container so that I can help him relieve himself. People here, They mistakenly judge me because we don't have a bed. We're supposed to share a bed with my dad. So people talk so much things, bad things at me. Some can't come close to me because of the problems I have. Sometimes I stay alone. I start regretting.
Kwa kipindi hiko mambo yalikuwa magumu sana kwa binti huyu, na hiyo ni baada ya kukosa msaada kutoka kwa mtu yoyote yule. Hata hivyo, mara tu baada ya kusambaza hadithi yake, mambo yakaanza kubadilika. Alianza kupata msaada kutoka kwa watu mbalimbali.
Afrimax walikuja kutembelea.
Tangu Afrimax walipotutembelea, watu wengi wameanza kunisaidia mimi na baba yangu. Hili limeleta tumaini katika hali ambayo hapo awali ilionekana kama haiwezekani, lakini kumbe inawezekana. Nimeweza kurudi shule kwa sababu watu wamenilipia ada, na ndio maana nimeamua kurudi tena shule. Na mara nyingi huwa nikiwa shule, akili yangu inakuwa kwa baba yangu. Kila wakati wa mapumziko nilikuwa najiuliza kama yuko sawa au la. Ni vigumu kusoma wakati unajua kuwa baba yako anateseka akiwa peke yake. Ujio wenu kwetu umeleta mabadiliko makubwa, lakini pia changamoto bado zipo, na baba yangu bado hajapona, na changamoto za kifedha pia zinazidi kutuandama. Changamoto zipo, lakini kwa msaada ambao nimeupata umenisaidia pakubwa sana, maana umenipunguzia mzigo. Lakini pia nazidi kumuomba Mungu azidi kunifungulia njia ya kupambana na hizi changamoto. Kurudi shuleni ilikuwa ni moja ya ndoto ya Njoroge na sasa imetimia. Hata hivyo, kitu ambacho kilikuwa kinamnyima furaha na kumpa wasiwasi ni hali ya baba yake. Kila siku akiwa shule amekuwa akipambana na masomo huku akili yake akimwaza baba yake mara kwa mara.
Kuna mashinda mingi yenye tunapitia huku nyumbani, lakini
Nyumbani tuna matatizo mengi, lakini kutokana na watu wameshaanza kutusaidia namna hii, basi changamoto zitakuisha. Hata hivyo, hali ya baba yangu ni mbaya sana na bado tunahitaji pesa kwa ajili ya matibabu yake. Saa nyingine usiku nashindwa hata kulala, nikifikiria ni nini kinaweza kutokea endapo tutakosa fedha. Ninahofia kumpoteza baba yangu na wazo hilo linaniumiza sana. Kwa matatizo yote haya, hakujua kuwa marafiki wa Afrimax na familia kiujumla walikuwa wamezingatia hali ya baba yake na watu walikuwa wamejitoa sana kupitia givinglife.com. Sasa tunampa pesa ambazo zimekusanywa kwa matumaini kwamba baba yake ataweza kwenda hospitalini na kuanza safari yake ya matibabu. Tabasamu usoni mwake linaonyesha wazi ni kiasi gani msaada huu utakuwa ni wa maana sana kwake.
Sasa tuko na gift tumekuletea kutoka Giving Life, ndio hii.
we, asante. Aki, asante. Nimefurahia kwa watu wa Giving Life.
Mungu wangu, shukrani zangu za dhati ziende kwa watu wote waliochangia kupitia givinglife.com. Ni vigumu sana kuelezea ni jinsi gani tulivyokuwa tunahitaji msaada huu kwa ajili ya matibabu ya baba yangu. Nilikuwa nikihofia hali yake, lakini sasa tunaweza kumpeleka hospitalini.
Na kama endapo mtarudi tena siku za mbeleni, basi mtamkuta yupo katika hali nzuri. Mungu ambariki kila mtu aliyekuwa akitufikiria na kutuombea, na muhimu zaidi wale wote walioonyesha mkono wao kwa ajili yetu. Yaani mimi sina hata cha kuwalipa. Ni Mungu pekee ndiye ambaye anajua cha kuwalipa. Licha ya msaada, mapambano bado yanaendelea. Baba yake Njoroge bado ni mgonjwa sana na mzigo wa kifedha ni mkubwa. Hali ya familia hii ni sawasawa wanapambana na vita vya kila siku, huku kila siku ikiwa na changamoto zake. Na ukiangalia umri wa mtoto huyu, yani ni lazima utamwonea huruma.
Watu wenye wanatusaidia, wenye wanakuja
Ninawashukuru sana wale wote ambao wameamua kulichukua jambo langu kama lao. Safari bado haijaisha. Naomba msaada ili baba yangu apatiwe matibabu, kwani bado kuna mahitaji mengi. Msaada huu utanipatia amani ya moyo na kuniruhusu kujisikia vizuri zaidi hata ninapokuwa shuleni, na hiyo itapelekea nisome kwa bidii na kufikia malengo yangu. Kila siku nimekuwa nikiomba kwa ajili ya afya yake, na naamini kwamba siku moja atapona kabisa, na akipona nitaweza kuzingatia masomo yangu na kufaulu mitihani yangu yote. Inaumiza sana kumuona katika hali ya maumivu na kujihisi sina msaada. Tunahitaji msaada, sio tu kwa ajili yake bali pia kwa ajili yangu. Natamani kusoma na kuwa na maendeleo mazuri, lakini ni vigumu kufanya hivyo vyote kwa sababu baba yangu bado anaendelea kuteseka. Ombi la Njoroge ni rahisi lakini lenye uzito mkubwa. Anatafuta msaada sio tu kwa ajili ya elimu yake bali pia kwa ajili ya afya ya baba yake, na anaamini kwamba siku zijazo atakuwa na tabasamu lenye maana kubwa ndani yake, kwani anaamini ndoto zake zitakwenda kutimia na maisha yatakuwa mazuri.
Nimefurahia sana.
Nataka kuwashukuru wote waliotutembelea, hususani timu ya Afrimax. Watu wengi wameendelea kututembelea na kutusaidia kupitia video ambayo mlishawahi kuiposti. Ninamshukuru Mungu kwamba bado tuko hai, tunapumua, na kila siku Mungu anazidi kutubariki. Msaada wenu umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Umetupa tumaini katika kipindi ambacho tulikuwa tumeshakata tamaa. Asante kwa kuwa nuru yetu imeng'aa katika giza. Tunapenda kutoa shukrani kwa wale wote waliotoa mchango kwa ajili ya gharama za kumpeleka baba yake Njoroge hospitalini. Hata hivyo, bili bado ni kubwa na wanahitaji fedha zaidi. Bado stori ya binti huyu inazidi kuendelea. Mapambano yake yako pale pale. Kuna mrejesho mwingine baada ya huu, na ninaamini hata wewe ambaye umehuzunika, basi endapo utakuja kujua kilichofanyika baada ya hapa, kinaweza kukuachia tabasamu usoni mwako. Katikati ya mapambano yao, Njoroge na baba yake walipata faraja, na hiyo ni baada ya timu ya Afrimax kuwatembelea kwa mara ya kwanza, kwani watu wengi wamekuwa wakiwasaidia kwa moyo mmoja. Leo yeye ana furaha na matumaini kwamba baba yake siku moja atapona na kurudi katika maisha yake ya kawaida. Binti huyu mdogo alipitia mambo magumu sana, lakini aliendelea kupambana na sasa amepata tumaini. Hadithi yake inatupa matumaini kwamba hata hali iwe ngumu vipi, hatutakiwi kukata tamaa, kwani wakati mzuri unapokuja haukutaarifu. Hivyo uvumilivu ndio jambo kubwa. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.